Mchepuko kama mchepuko tu, la atachepuka kwako, kesho ataenda kwa mwingine. Yaani Mungu tu kaniambia nenda ndani. Nafika ndani, nafika chumbani kwangu ambako mimi nalala na mume wangu na kitanda chetu mpaka tunapata watoto. Mimi namkuta yule dada yupo uchi wa nyama.
Na leo tena tumeweza kukutana na mama yake na France, mama ambaye alikuwa na sakata moja la kuweza kumfumania mume wake baba France, ambaye aliweza kumfumania na mama mmoja anayefahamika kwa jina la Mama Latifa. Walikuwa ni watu wa kanisa hawa, mmoja mwanakwaya na mmoja ni mwalimu wa kwaya. Sasa kumekuwa na maswali kadha wa kadha katika hili. Ili kulisolve basi tumeamua kuweza kukutana na mama mwenyewe aweze kutusimulia scenario yote ilikuwaje mwanzo mpaka mwisho. Mama, habari ya kwako?
Safi, mambo.
Safi, habari ya muda?
Safi za kazi.
Za kazi kwangu salama kabisa, sijajua kwako.
Ah, mimi nipo good good.
Okay, sawa. Mafransi upo good na sisi tunakuona upo good kabisa. Sasa hili swala ambalo linaendelea kutrend sasa hivi kuhusiana na wewe na mamake na Latifa, tumeona bora tuje wewe uweze kutusimulia hili swala la wewe kuweza kumfumania mumeo ilikuwaje, maana tunashindwa kuyaelewa, tunayapatapata tu mtaani, lakini hatupati kile kisa kamili. Tunataka kupata connection kamili ya kisa hiki.
Huyu Mama Latifa mpaka inafikia kiwango kwamba yani jinsi tulivyoanza ni kuelekeza ile mwanzo, kutokana na mtu ambaye hajui nini kilitokea, naishia tu kulaumiwa. Umeona eh? Lakini mwanzo kabisa mimi nilikuwa naishi vizuri na mume wangu na watoto zangu. Umeona eh? Mimi mume wangu mwalimu wa kwaya na huyo Mama Latifa huko sijui na yeye ndo mwanafunzi wa kwaya. Umeona eh? Kutokana mimi sinaga mambo hayo kanisani. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi vizuri na mume wangu pamoja na watoto. Huduma zote za kimsingi napata. Umeona, watoto wanakula, wanatibiwa, sawa, wanapata elimu. Mimi vile vile kadhalika nahudumiwa vizuri, chakula kwanza cha mchana mpaka cha usiku. Nahisi hapo umenielewa. Kwa hiyo kulikuwa hakuna tatizo lolote na mume wangu. Lakini mabadiliko yakaanza kujitokeza baada ya miezi kadhaa. Umeona? Ujue mtu mnapoishi ndani ya nyumba, unapoona mabadiliko, lazima hata wewe mwenyewe unashtuka. Umeona? Mume wako mwenyewe mshaishi ndani ya miaka 18. Leo unakuja unaona mabadiliko kwa mumeo, walai lazima nini utashtuka. Kweli mimi mwanzo Mama Salama kutokana hapa mtaani ndo mbea wetu haswa anajulikana. Kwa hiyo akaja akaniambia. Kwa hiyo mimi kawaida, mimi maneno ya kuambiwa uaga nachanganya na ya kwangu. Yaani mtu anaponiletea umbea kwanza, siwezi kuchukulia ile swala nini juu kwa juu. Nikafanya kuliamua kufanya uchunguzi. Mimi kama mimi, si nimeambiwa, lakini ndani ya kuambiwa mimi nataka nithibitishe mwenyewe. Kwa hiyo nikaamua mimi kama mimi nini nifanye uchunguzi. Kweli baba, nikafanya harakati zangu za uchunguzi hapa na pale, hapa na hivi, hapa na hapa. Nikaja nikagundua kitu kimoja tu. Mume wangu siku akarudi akala chakula. Kwanza avorudi akaenda kuoga. Wakati avoenda kuoga mimi nikaingia kwenye simu yake, umeona, nikakutana nini na namba ya yule binti. Lakini sasa ndani ya kukutana na namba ya yule Mama Latifa, ujue kwa sawa, kwa kuwa wale wote wapo kanisani, umeona, wanafanya hizo huduma za kiroho, sijui kuimba, sijui kufanyeje, lakini kuna message zingine mtu ambazo zinakustua eh. Ehe. Kwa yule pale message nilizokuta, baby vipi? Baby mbona kimya? Kipenzi mbona hiyo hela hunitumii? Sijui umenielewa? Mwanaume pia naye anajibu, sijali nitakutumia. Baadaye mwanaume vipi umeona huo muamala? Kweli akamtumia hela 12,000 na kwa jina lake. Da! Kiukweli kitu kama hicho mimi nini kimeniumiza sana. Hapo ndo nilipoanza kuona mabadiliko yanazidi kuendelea kuwa mabaya. Umeona? Muda mwingine mume wangu nikimuuliza vipi na kuaje, mbona unachelewa? Umeona hapo kabla hata hajaanza kulala nje mtu anachelewa. Ukimuuliza, oh bwana, mimi ujua kuna mwanakwaya pale mgeni, umeona, kwa hiyo mimi namfundisha. Sasa unamfundishaje? Muda wa kwaya unajulikana, pengine saa 9, saa 10 na unawafundisha watu wote, kisha nini unarudi nyumbani. Leo imekuwaje unavyosema kwamba kuna mwanafunzi, ina maana huyo mwanafunzi, oh mimi yule kwa kuwa sio mzoefu sana, ni mgeni, kwa hiyo mimi nimepewa kazi ya kanisa kwamba nimfundishe peke yake kama peke yake. Kwaya hizi ambazo za private watu wawili, kiukweli mimi nimeshindwa kuelewa. Umeona? Umeona baba, kutokana mimi mwenyewe tokea nizaliwe sijai kusikia kwamba mwalimu wa kwaya anamfundisha mtu mmoja peke yake. Tena mbaya zaidi mtu anarudi usiku. Baba, hiyo hali ushai kuisikia?
Kwaya kama watu mpo 10, mpo 20, kuna muda ambao mnafundishana, muda ukifika kila mtu nini nyumbani. Hiyo kwaya ya kufundishana mume wa mtu unamfundisha mwanafunzi sijui kwaya kuanzia asubuhi mpaka saa 6 au kuanzia jioni mpaka saa 6 za usiku ndo unarudi kwako. Kiukweli sasa mimi inabidi nifanye uchunguzi wa maana, lakini nilivyokuja kugundua na kubaini kiukweli inabidi nini? Kutokana tukumbuke hapo mwanzo Mama Salama sikumwamini maneno yake. Kwa hiyo ina maana nilichunguza mimi, na baada ya kujua kwamba nimepatia au vile vithibitisho kwamba vimenipa uhakika, nikamfuata yule binti. Nikaambia sikia nikwambie dada, umeona kutokana mimi Mama Latifa nilikuwa simjui. Tupo mtaa mmoja lakini mimi simjui. Kutokana mimi niko busy, sinaga mambo ile ya kumfuatilia mtu maisha yake. Baba mimi na biashara zangu, mimi na nyumbani kwangu. Sinaga yale maisha, kwa hiyo mimi siwezi kumjua kwamba huyo mtu, mimi nifikiri pengine huyo dada msela. Lakini ndani ya kumfuatilia nikaja kukuambia kwamba bwana huyu mtu mbona nini ana mume wake na watoto. Umeona? Mume wake analimalima huko Morogoro. Inabidi mimi nimfuate yule dada. Nikamwambia dada, nimeshakuta meseji zako kwenye simu ya mume wangu. Umeona? Kwanza akakataa, oh, amna mimi tu ananifundisha kwaya hivi na hivi na hivi, sawa. Nikaondoka. Nikamfuata mara pili. Umeona? Nikaongea naye kama mwanamke, tena kiustaarabu sana. Akanyamaza kimya. Nikamfuata mara tatu. Mara tatu sasa hiyo hapo ndo akawa anaonyesha nyodo. Na mwanaume muda huo ndo kabadilika. Ina maana ilifikia hatua mtu analala nyumbani siku 3. Umeona? Yani analala nje ya nyumba yake siku 3 ndo anarudi nyumbani. Matumizi yameanza kulegalega. Yule binti nilivyomfuata ile mara tatu, yani anaongea maneno yale ambayo sio mazuri. Umeona? Basi lile swala likaenda, kutokana mimi na mume wangu tumefunga ndoa, inabidi nilipeleke kwanza kanisani. Lile swala ujue linapokuta ndani ya ndoa yenu, inabidi mnalipeleka kwa wachungaji. Wale wachungaji wakamuita akanania, akaliskepo, akasemaje kwamba sio kweli, sio kweli, 1 2 3 hivi na hivi na hivi, basi ikaisha. Wembe ndo kwanza unaendelea, mziki uko pale pale. Nikaenda kwa familia yake, hakuna msaada zaidi ya mawifi kutoa maneno ya kalaa. Sawa, nikajaribu kuongea na mamangu na ndugu zangu. Nikamwambia mama, mimi kunapoelekea hali nini inanishinda, ni bora nirudi nyumbani. Achoniambia mamangu, mwanangu, wewe una watoto, sawa eh? Unaporudi nyumbani unawaumbisha watoto. Leo watoto wataishi na baba akufikia. Watoto hawataweza kuishi na baba akufikia. Baba akufikia ataweza kuwalea watoto wako? Ngumu. Au watoto zako wataweza kuishi na mama akufikia? Ngumu. Mwanangu, ndoa uvumilivu. Maana ndoa kuvumilia, naomba mwanangu kuvumilia. Kwa mimi mamangu alikuwa ananitia moyo sana kuweza kuvumilia nini kwenye hilo jaribu lote. Kweli nimevumilia, sasa naona mateso yamezidi, yule mwanaume nikiongea naye mimi naambulia kipigo. Umeona kosa lake, ananisaliti, achi matumizi, vurugu mechi, ukiongea mimi kipigo baba. Na kung'utwa. Basi nabidi ile hali nikawaza, nikafikiria, cha maana kuna nifanyeje mimi? Kila ninapoenda msaada sipati. Njia sahihi nifanyeje? Na yule binti ndo kamganda mume wangu, kutokana yeye mume wake ni mtu wa kusafiri, kwa hiyo yule ana muda mwingi sana wa kuenjoy na mume wangu. Baba nikapata plani B. Nikasema plani zote mimi nimefeli, nifanyeje? Hapana baba, siwezi kuvumilia haya maumivu. Ukiangalia mimi na watoto tunashinda na njaa, watoto wanakosa elimu, kisa tu ambaye mtu yupo kaingia kwenye ndoa yangu. Na nilijaribu kuomba hata ushauri wa kimungu kwenda kwa wachungaji sikuambulia, nikaomba kwenye familia yake sikuambulia, kwa mamangu ndo akabaki kunitia moyo, nifanyeje? Hapana, inabidi tu hapa nifanye kitu. Kweli mimi nikachekesha baba, inabidi nini? Kuna mzee wangu muda mrefu tuliwasilianaga huko, umeona kuna sehemu nikaendaga bila mafanikio hakuna kwa mtaalamu. Inabidi kuna rafiki yangu akaniambia, je bwana, shida nini? Nikamweleza, rafiki yangu akanionea huruma sana. Akasema huwezi kuteseka kutokana na ushamfuata dada zaidi ya mara tatu na hakutaka kukusikiliza na unateseka na watoto. Basi utafanyaje? Nikamwambia basi hamna shida. Kweli nikaenda kule kwa babu, kwenda kwa babu kule nikamwambia bwana babu, mimi kuna mtu anatembea na mama wangu na nishamkanya sana. Babu, ninavyokuambia nina hali mbaya sana. Sawa, nina maisha magumu sana na watoto. Ninavyokuambia watoto elimu ya shida, kula pia ni shida. Nitafanyaje? Umeona babu alichosema, mimi kawaida yangu mtu ambaye kama akaniuliza wewe mwanamke wa ndoa, sawa, Au mnaishi tu? Nikamwambia mimi ni mke wa ndoa babu, ni wa halali kabisa. Umeona? Akasema mimi kawaida, ingekuwa wewe umechukuliwa mwanaume, pengine wewe mchepuko una ndoa na yule pia ni mchepuko, nisingeweza kufanya hii kazi. Lakini kwa kuwa wewe ni wa ndoa, sawa, yeye ni mchepuko, amekuingilia kwenye maya yako mbaya zaidi, unaniambia una watoto wanateseka, mimi nitakusaidia. Kutokana mimi nimekaa kusaidia binadamu tu. Haiwezekani yeye na familia yake wanaenjoy, wewe na familia yako unateseka na ameingilia ndoa yako. Mimi nitamfurahisha, unataka nimfanyie nini huyo mtu? Nimpige uchizi hangaike nao? Nikamwambia babu, unapomloga swala la uchizi mimi kwa kitu nini? Yaani nitakuwa sijalizika. Maana chizi kama chizi siku zote hawezi kujitambua kwamba mimi, yani chizi anajitambua, hawezi kujitambua. Ina maana hiyo adhabu nitawatesa wale ndugu. Umeona? Yes, atakuwa juu tayari kashachanganyikiwa, mtu ambaye alochanganyikiwa na kuana kumbukumbu. Lakini ndugu pale ndo atangaka, ndugu yetu nini kilichomfanya hivi, sijui hivi na hivi. Mimi ninachotaka umpe adhabu, yani ateseke ili ajue kwamba nini alichofanya. Kwa hiyo adhabu ya uchizi babu mimi nini sitaki. Akasema sawa. Jina lake nikamwambia wala sijali, namba yake hii hapa. Nikaingia kwenye Tigo Pesa, nikamcheki jina lake likaja, nikampa. Nikamwambia babu fanya kazi. Kweli kafanyika mikafara ile usiku, kutokana na mzee yule pale kafara zake yeye ni usiku, acheleweshi. Asubuhi ilipofika akasema mama ondoka, majibu utayapata huko. Kweli nimerudi zangu nikafanya kama sielewi. Muda huo tena mume wangu tena yupo kwa huyo dada. Sijui umenielewa? Basi kilichofuata tena mimi nilivyorudi, dada yule siku hiyo hiyo akaja mama Salama tena, hey, vipi shoga yangu? Jana nilikuja kwako upo. Nikamwambia vipi kwani unanidai? Mbona unaniulizia sana kama mtu ambaye unanifuatilia na kwaje? Hamna shoga yangu he. Sasa yule mke mwenzio yule mke mwenzio, nikamwambia mimi sina mke mwenzangu. Sawa, huyo ni mchepuko tu. Mimi sina mke mwenzangu, mke mwenzangu labda angeolewa ndoa. Huyo ni mchepuko. Rekebisha kauli yako, tengua Kiswahili twende sawa. Oh, basi ndio huyo mama Latifa ninavyokuambia kapatwa na miziwa hii hapa. Nikamwambia mimi hiyo hainihusu. Kapataje pataje? Oh, yani sijui imekuwaje. Ila subiri shogangu, subiri subiri. Yule dada nini akaondoka zake. Umeona, mara kidogo nikampigia simu babu. Babu akanambia kazi umeiona hujaiona? Nikamwambia babu nimekukubali sana. Akasema sasa wewe tulia, usiteteleke wala nini, mwache huyo ahangaike nayo mpaka aje kuomba msamaha. Na halipia maumivu yote ambayo wewe nini umeyapata wewe na watoto zako. Nikamwambia sawa babu. Kwa hiyo ndio vita jinsi ilivyoanzia hapo mpaka sisi kufikia staili hiyo hapo, yani kufikia level hii hapa tulokuwa nayo. Japo Watanzania wengi hawakujua, wakasema tu mimi maneno ya kuambiwa, kwa nini nisikilize? Kwanza mwezi wa kufanya, kwa nini umhukumu? Ndio maana sasa hivi anakufanyia hivyo. Bwana hakuna, mimi nilitumia ustaarabu sana wa kuongea na ule mwanamke. Umeona, lakini yeye hakutaka kunielewa. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi ni mama mwenye watoto wanne. Maisha ambayo nilikuwa napitia magumu, tena mwanamke mwenzangu akisababisha, na yeye ukiangalia kaolewa kama nilivyoolewa mimi. Mtu kama huyo utachukuaje hiyo hatua? Akati nishaomba kuomba ushauri sehemu mbalimbali na nimeshindwa nini kupewa msaada wowote. Mlitegemea kama nyinyi mngefanyaje kwa kitu? Kwa mimi nikafanya nini maamuzi yale pale. Kwa hiyo kitu kilichofuata sasa, bado nipo kwenye kipengele na yule dada, nikamvimbisha hayo maziwa, akaingilia nini mkwe wake. Umeona, akajifanyia konki, sijui mchawi nini nini, akijifanya akajinadi kwenye media kwamba sijui atanikomesha. Hivi bro, mimi na yeye ugomvi wetu na huyo mkwe wake, yeye inamhusu kitu gani? Kwa hiyo hakaja akaingilia ile kazi. Kutokana na mganga kama mganga anapofanya lile tego lake, maana yule kaikiwa tego. Umeona? Kwa hiyo inabidi mganga mwenye nini lile tego alitoe na kwa masharti maalum, kutokana yule angeendelea na kile kitubio chake. Ina maana angejifunza hata kwa wanawake wengine kwamba mume wa mtu sio nini wa kumtania, na kama unakula kula kiakili, sio nafikia hatua kwamba unajiona wewe mzuri sana, sijui wewe unajua mapenzi sana, sijui wewe ndio unajua kushikilia mwanaume wa mtu. Kama unajua kweli kushikilia wanaume za watu, kwa nini usimshikilie wako? Kama unajijua kweli mahaba kwamba unajua kumshikilia, sijui kwa nini usimshikilie wa kwako? Tena angemshikilia yule mume wake yule baba Latifa kwanza, nahisi ndio ingekuwa bomba hatari. Ungezidi nini kuendelea na maisha yao mengine? Kwa nini wewe unajiona kwamba mzuri uzuri wako sijui unautumia kwa mume wa mtu? Ina maana yeye anajisikiaje kwamba mimi familia yangu inateseka? Anajisikiaje kwamba watoto zangu mimi wanakosa nani haki za msingi kwa babao? Yeye anajisikiaje?
Kwa hiyo kiukweli yule Hadija alivyokuja kuingilia ile pambano, nikasema hapana. Yale maziwa nini yakaja akanywea. Babu kumbe alikuwa ashaona kabla mimi sijampigia, kutokana na babu kitu chake anachokitega yule anakijua kabla hata hujampigia simu. Kwa hiyo mimi nahangaika kupiga tu, babu akapiga. Umeona? Akaniambiaje, Mavi Mtishi, vipi huko? Nikamwambia safi. Naona kuna mtego wangu hapa tayari ushafatuliwa. Sasa tulia. Nikamwambia ni kweli kuna binti yeye ananitishia mimi amani. Akasema we tulia. Kilichofuata yule binti akaja naye akanitingisha mwili wangu. Akanichola chola, unaambiwa akaniumbisha kweli siku mbili sijui tatu sikutoka ndani. Nakumbuka hata kina baba nyewe mnakuja mnanitafuta mimi nilikuwa hoi. Babu akanao sintania, unaingilia kazi sio yako, ndo akaozeshwa mguu. Umeona, akaozeshwa mguu, yule dada akarudishiwa ugonjwa wake. Kwa hiyo kiufupi mimi na Mama Latifa ugomvi ulianza muda sana. Ingekuwa mwanamke mwingine mwenye kujielewa, kipindi nilivyomfuata kiustaarabu kabisa, basi kama angekuwa hawezi kuacha basi angepunguza. Sawa eh? Baba, sisi kipindi tunachepuka, sawa, ukiona mwanaume wa mtu kwamba ana benzi sana kwako mpaka kiasi kwamba familia yake unaona inaangamia kidogo, unajirudisha nyuma. Unajua mwanaume kama mtoto eh? Yaani anaponogewa na vitu fulani umeona, na unajua kuna wanaume wengine wanakuwa washamba. Mimi nasema kabisa japo Baba Florence mume wangu ila ni mshamba wa mapenzi. Kutokana hakuna kigeni bwana. Sijui umenielewa? Eh? Sawa, wangapi utakuta wanachepuka huko lakini familia zao wanazizingatia. Familia inakula, watoto wanaenda shule, kila kitu. Kiasi kwamba hata mwanamke hajui kwamba mume wangu anachepuka. Umeona? Kutokana yule angekuwa anafanya yale mambo kisiri leo tusingefikia huku. Umeona? Na mwanaume yule pale ni mshamba kwa ajili gani? Ni mshamba na muuaji. Leo hivi vitu ambavyo mimi vinaendelea mimi na Mama Latifa, mwisho wake nini? Mwisho wa siku mimi nimekuja kuponzeka, nimekufa. Watoto si wanatangatanga na kwa watoto wa mtaani. Kwa hiyo wanaume wengine baba ni washamba wa mapenzi. Wangapi baba wanachepuka huko, mtu utakuta anawala kampangia sehemu, lakini mwanaume mwingine utakuta saa 2 tupo nyumbani kwake. Na mchepuko anaona na mchana saa 2 tu yupo nyumbani kwake. Kwa hiyo mwanamke kujua kwamba mume wangu anachepuka, mtu hawezi kujua. Hata mwanamke mwingine akija, bwana una habari Mama Florence, mume wako anachepuka. Nasema sio kweli. Mume wangu mimi nyumbani anarudi wakati mwafaka. Matumizi, mahitaji yote ya kifamilia mume wangu anayatimiza. Mume wangu anachepuka muda gani? Unajua mtu unamkatalia. Wanaume ambao wana discipline na maisha na wanawake zao. Sawa, mchepuko kama mchepuko tu. La atachepuka kwako kesho ataenda kwa mwingine. Umeona? Kwa hiyo baba, hiyo ndio vita kubwa ambayo mimi nimeambatana nayo na Mama Latifa mpaka kufikia leo hii.
Ase, mpenzi mfuatiliaji, mpenzi mtazamaji wetu, nadhani haina haja ya kueleza sana. Ameeleza kwa kina sana na amefafanua namna ambavyo iliweza kuwa. Okay, kabla tujaweza kumaliza, naomba nikuulize kidogo. Vipi mara baada ya kutokea sasa lile ambalo lilitokea, hajafanikiwa hata mara moja kuja kuomba msamaha?
Hajafanikiwa. Umeona, yani vile vile na mizigo yake ile, lakini bado alikuwa analeta ujeuri na kujinadi kwamba yeye akipona, yani Baba Florence ndo atakuwa naye. Umeona? Kwa hiyo yeye ameongea sana. Yaani kwa kifupi swala la msamaha alikuwa halitaki kuliomba msamaha. Kutokana na mtu sikitu kashafanya. Umeona? Kwa hiyo yani kaona kama ananikomoa mimi.
Okay. Sawa sawa. Hebu tueleze sasa kidogo kuhusiana na ile siku yenyewe ya fumanizi ilikuwaje?
Siku la fumanizi yule pale sasa alipokuja huko wakahangaika wakamtibia ndugu zake, kidogo alipona kiasi chake. Umeona alivyopona. Kutokana yeye mwanzo kwenye media akasema kwamba mimi nikipona nitatembea nini na Baba Florence. Umeona? Basi mimi nikampotezea zangu kutokana na kipindi kile ambacho anaumwa mume wangu nini alikuwa anarudi kama kawaida. Umeona eh? Basi sasa siku hiyo mimi nimeenda kwenye biashara zangu, huwa nauzaga maandazi barabarani. Kwa hiyo nimeenda kwenye biashara lakini baba mimi roho hainipi. Umeona eh? Roho hainipi imekuwaje? Umeona eh? Basi mimi natoka kule kwenye biashara na kuja kurudi baba. Yaani Mungu tu kaniambia nenda ndani. Nafika ndani, nafika chumbani kwangu ambako mimi nalala na mume wangu na kitanda chetu mpaka tunapata watoto. Mimi namkuta yule dada yupo uchi wa nyama. Kwanza alivyoniona Walistaajabu, yani kama walipata na mshtuko. Baba, kile kitu kiliniuma sana. Yani kiliniumiza kuliko unavyofikiria. Umeona? Basi kitendo kile cha kumfumania pale, pilika pilika zimetokea, majirani wakaja pale, wakasuluhisha suluhisha na yule akakimbia. Umeona? Tokea kipindi hicho sasa ndo Baba France yule avondoka mazima. Sijajua kama kaondoka kwenda kukaa na guest huko kwa ajili ya aibu, sijajua kaondoka tu ili mradi tu wote wanikomoe, sikujua.
Ase. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa, mpenzi mfuatiliaji, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuombe usubscribe, like, share na kuturn on notifications. See you the next time.